Hapa tuko maeneo ya Kibondwe Kasenga. Sasa tunaona ajali ya gari jinsi ilivyokatika kwa usumbufu wa barabara, barabara kuwa mbaya, yaani barabara na mashimo kitambo kabisa, ndio kisi gari imeanguka hivyo. Bwana President, kama vile president wa jeunesse wa hapa Kasenga, sasa unasemaje kuhusu gari iliyofanya accident hapa, iliyoanguka kwa ukosefu wa barabara?
Nafikiri kama tumesha kushuhudia ya mingi zaidi kuhusu ile. Tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu sababu hakuna maafa yenye ilipitikana. Shoferi Mungu alimsaidia, alitoka, tulimchomoa akatoka. Na bo shoferi wake ndio mwenyewe naye alipata ka shoke naye tukamkimbizia kwa hospitali. Bako kwa hospitali hivi. Na shoferi vraiment hakuna mwalumia ya grave sana, lakini Mungu atasaidia juu ya ile jambo. Ni shukrani kubwa kwanza gisi vitu vya watu hakuna kiliporewa na kila kitu cha watu kilionekana kiko imara.
Na gari hii ilifanya ajali kwa pande ya saa ngapi?
Ilikuwa ma 19h.
Ma 19h.
Ma 19h ndio ilifanya ajali, kwa natokea Bujumbura.
Shoferi mwenyewe nali alikuwa alijeruhiwa kidogo.
Shoferi yeye alipata shoke mkiuno. Pata shoke mkiuno.
Apata shoferi kiuno. Na konvaire wake na yeye
Konvaere naye ndio alikuwa alipoteza fahamu, tukamkimbizia kwanza kwa hospitali.
kumza kwa hospitali.
Ilianguka sasa hivi.
Na sasa hivi vitu ya watu vyote viko hapa, hakuna kinye kiliopotea hapa. President nakuuliza, kwa hivi vitu vyote hakuna kile kilipotea, vitu vyote viko salama salamini kwa mwenye navyo.
Hapa hivi kabisa security ilikuwa tu bien. Hakuna kitu kiagine tuliona sisi kilipotea jana, sababu tuliacha gari, tulikuwa en presence vile kila kitu kwa na sécuriser na colonel mpaka gisi mwenye alikia fika hapa aliona kila kitu gisi kilikuwa.
Unasema aje kuhusu barabara sasa?
Barabara watengenezee barabara, mashimo yanazidi, watengenezee juu barabara tu ndio tunaomba watengenezee barabara.
Okay. Kwa maeneo ya Kibondwe hapa ndio kwa maana ajali, gari imefanya ajali kwa sasa hivi kwa majira ya jioni ya saa 1 ya usiku kwa sasa hivi ndio kwenye tupo kabisa.
Huyu naye akue.
Ndio kwa usumbufu wa barabara hii. Gari naanguka mtaani kabisa kwenye vile ya Uvira. Unaona maeneo ya Kibondo hapa Kasenga. Nawaza mnavyojionea nyinyi wote. Nawaza shoferi aliyoumia na konvaera amepata jeruhi. Mashimo nazidi kuwa mingi sana.